There's a lot of people
Wanaota ndoto,
that have dreams.
lakini kama hujafundishwa
But if you weren't taught
umuhimu wa ndoto,
the importance of dreams,
unaweza kuwa hujali ndoto,
you'll end up not caring about them.
na hujali kuhusu ndoto kwa sababu hujafundishwa umuhimu wake.
And it's not that you don't care about your dreams because you haven't been taught.
Unajikuta hujali ndoto kwa sababu hujafundishwa.
You find yourself not caring about your dreams because you haven't been taught about them.
Haleluya. Tunataka ujifunze umuhimu wa ndoto,
We want you to be taught about the importance of your dreams.
na tunataka ujue kwamba ndoto
And we want you to know that dreams
ni njia moja muhimu sana
is a way that is very important
katika njia nyingi
among a lot of ways
ambapo Mungu anazungumza na sisi.
that the Lord talks or communicates with us.
Amen. Amen. Good job. Super good job. Yaani anakisikia Kiswahili na Tanzania hajawahi kukanyaga. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tanzania hajawahi kukanyaga na Kiswahili anakisikia, sasa inabidi aanze kukizungumza. Haleluya. Haleluya. Si unakumbuka sisi wengine humu ndani tulikuwa unaweza ukasikia Kiingereza lakini huwezi kuongea. Na kuna wengi sana tunasikia Kiingereza lakini huwezi kuzungumza. Bwana asifiwe sana. Good job. I congratulate you. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo jiandae uweze kujifunza maana ya ndoto. Ukiota ndoto usizubae.
Prepare yourself to learn about dreams so when that you have a dream, you won't
Zubaa.
zuba.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya muda mzuri huu ambao Pastor Nnunu anajiandaa. Nitapenda kuwakaribisha wazee wa kanisa, watakwenda kuombea sadaka, na baada ya kuombea sadaka watakwenda kuturuhusu tumruhusu nabii wetu apate kusema na sisi siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekumbushwa, nashukuru sana kukumbushwa, na siku nyingine tena mtanikumbusha mapema zaidi nikiwa nimesahau. Nataka kumpa nafasi mama yetu, Mama Happy, ana ushuhuda wa muhimu sana ambao pia unaunganika na sadaka yake. Kumbuka kwamba leo ni sadaka ya kumshukuru Mungu, na yeye alijiandaa kabisa aweze kutoa ushuhuda wa kumshukuru Mungu. Nitamkaribisha apate kuja kutushirikisha kile ambacho Bwana amemtendea. Hebu tumpigie Mungu makofi wakati mama anakuja. Jamani, makofi tena, makofi tena.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jamani, mbona sisikii sauti? Bwana Yesu apewe sifa. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Ni haleluya tu kwangu.
Amen.
Tangu tarehe 24 mwezi uliopita ni haleluya na msifu Mungu.
Jesus.
Nilipata ajali wakati asubuhi naenda kazini. Mtoto wa shule akanigonga. Lakini haikuwa vile kama nilivyotarajia kwamba angesema ukweli, hakusema ukweli. Lakini hata hivyo nilimsifu Mungu, nikamwambia Mungu, kwa vile yule mtoto amenigonga na amekataa, basi jina lako liinuliwe. Nikarudi nyumbani nikapiga goti nikamwambia Mungu asante. Asante Yesu kwa kuniponya. Cha muhimu ni kuniponya, sio kulipa fine wala kulipa chochote. Nilimuomba watu wa Mungu wakanisaidia. Nikaenda polisi nikamalizana nao. Nisemeje mbele za Mungu kwa kusimama mbele za watu wa Mungu katika kunisaidia?
Jesus.
Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu. Jamani, watu wa Mungu, msimwache Mungu.
Amen.
Msimwache Mungu, anasaidia. Hakuna mtu mwingine Wakati mwingine unakuwa peke yako, lakini nakwambia ukimtizama Mungu, ukimuona Mungu, nakwambia hatakuacha. Hutakuwa na baba yako, hutakuwa na mtoto wako. Shida inapokupata ni wewe mwenyewe, lakini usiangalie hayo, muangalie Mungu anaitwa Mungu. Mimi nilimwambia Baba, kimbilio langu ni wewe, nimekukimbilia wewe, sina ngome nyingine, ngome yangu ni wewe.
Ndio. Hallelujah.
Na kila siku namwambia ngome yangu ni wewe, na kila sababu ya kumshukuru Mungu, na kila sababu ya kusema asante kwa kanisa hili kwa kuniombea.
Hallelujah.
Baada tu nilimwambia Pastor Nnunu kwamba nimepata ajali, na amekuwa akiniombea mpaka leo. Niseme nini zaidi ya hiyo?
Glory.
Sitaki pesa, sitaki chochote zaidi ya kumsifu Mungu pamoja na ninyi. Asante sana, asante sana.
Hallelujah. Hallelujah. Mama, tutapenda kuomba na wewe. Mama, Pastor Nnunu, njoo. Taomba kila mtu asimame, nyosha mkono wako mbele tupate kumshukuru Mungu kwa maombi pamoja na mama. Glory to Jesus. Hallelujah. Mungu wetu mwema, katika jina la Yesu Kristo. Mungu usiyeshindwa na neno, wewe ni Mungu ambaye umesema ni mume wa wajane. Asante kwa sababu mama huyu kwa miaka mingi tangu alipobakia peke yake alishambuliwa na mengi na wengi, amelia sana, amekukimbilia wewe na alikukimbilia wewe kwa machozi. Hakika Mungu anayekukimbilia wewe hutamwacha. Ukamshika na mkono wako, ukamlinda na mabaya, ukamlinda na wabaya, ukampigania, na hata sasa anatembea kwa msaada wako. Kwa jina la Yesu tunamweka mikononi mwako, utambariki, utamlinda na maovu yote, utamlinda na mabaya yote, utamlinda na mitego yote, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, nguvu yako ikamshukie katika jina la Yesu. Tembea naye, pigana kwa ajili yake. Oh Jehova, mtetee kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya Jehova, haleluya Mungu unastahili. Tunakupenda Yesu, asante Yesu. Haleluya. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Hallelujah. Glory to your name.
Kwa maana nimekushika kwa mkono wangu, wewe ni wangu.
Hallelujah. Hallelujah.
Rabasherebesha yero sarabashe, nimekuweka alama yangu, nimekuweka alama yangu, wewe ni wangu.
Jesus. Hallelujah. Yes, God. Yes, Lord.
Utawasimamisha wengi, utawasimamisha wengi, wengi watasimama kwa ajili ya maombi yako, wengi watasimama kwa ajili ya ushuhuda wako.
Hallelujah. Hallelujah. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Endelea mbele kutembea nami, kwa maana mimi Mungu niko mbele yako.
Yes, Lord. Asante Bwana. Asante Yesu.
Yeshata mandobosha lekorianderebosa.
Asante Yesu. Asante Baba.
Hauko peke yako.
Jesus.
Namsikia Bwana anasema hauko peke yako.
Jesus.
Mara nyingi unakuwa peke yako kimwili, lakini hauko peke yako, maana jeshi langu liko pamoja nawe kukutia nguvu njiani.
Hallelujah. Oh, rala mana manda da boy. Sola mama da da bo.
Oh, sakata masherebosa.
Ibrasia manda da ba. Thank you, Jesus.
Namsikia Bwana anasema kwamba sauti yako ni weapon. Sauti yako ni weapon.
Jesus.
Nasikia sasa sauti yako ni silaha.
Yeah.
Sauti yako ni silaha. Reshetea. Na shetani anaijua.
Yo.
Na shetani anaijua.
Jina la Yesu.
Anasema sauti yako ni
Hallelujah.
silaha. Anasema niko pamoja na wewe, usiogope.
Thank you, Jesus. Hallelujah.
Asema Bwana wa majeshi.
Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah.
Open the floodgate of heaven.
Hallelujah.
Let it rain.
Jesus.
Jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Roba salama mama mandado. Rashala kindi ya mamandada. Glory to Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Mandadabo. Glory to Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Mandadabo. In the name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Hebu tuinue mikono tena tumshukuru Mungu. Glory to Jesus. Hallelujah. Kwa niaba ya wazee wa kanisa nitaiombea na sadaka pia. Baba, tunakushukuru sana kwa ajili ya sadaka yetu ambayo wamekutolea watu wako sasa. Tunaiweka mikononi mwako, tunaomba ukaipokee katika jina la Yesu. Pokea sadaka ya watoto wako asubuhi ya leo. Pokea sadaka ya watoto wako asubuhi ya leo Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ukaibariki, ukawabariki, ukawaongezee, ukasimame mbele yao, ukawaongezee, ukapigane na wanayopigana nayo katika jina la Yesu. Asante Bwana, ni kwa jina lako, and everybody say amen. Pigia Mungu makofi. Hallelujah. Hallelujah. Tunakwenda kumkaribisha Pastor Nnunu apate kusema nasi asubuhi ya leo.
Baba yetu na Mungu wetu, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Daudi akasema, maneno ya kinywa changu na mawazo yanayopita katika brain yangu yapate kibali mbele zako, e Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Haleluya. Ndio maombi yangu asubuhi ya leo. Ndio maombi yangu asubuhi ya leo.
Hallelujah.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Take control
Hallelujah.
of our minds, oh God.
Kwa jina la Yesu.
Tawala mahali hapa Bwana.
Reign in this place, oh God.
Wewe huwa hautembei kwa maneno yetu kuwa mengi.
Lord, you don't operate because of many words.
Wewe hautembei kwa sababu tunatembea taratibu.
You do not operate because we walk slowly.
Wewe hautembei kwa sababu tumekuwa kimya.
You do not operate because we are quiet and silent.
Wewe unaoperate when we walk holy before you.
Wewe unafanya kazi unapotembea katika utakatifu mbele zako.
Na umesema tutakuwa watakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu.
And you said you shall be holy as you are holy.
Tunajiachilia mbele zako asubuhi ya leo.
Lord, we release ourselves to you, O God.
Tuoshe na kututakasa kwa damu yako.
Sanctify and purify us, O God, by your blood.
Tuumbie moyo safi katika jina la Yesu.
Create in us a clean heart, O God, in the name of Jesus.
Tupe utakatifu wako, sio utakatifu wetu.
Give us your holiness, not our holiness.
Give us your righteousness, not our righteousness.
Tupe haki yako na sio haki yetu, Bwana.
Give us your purity, not our purity.
Tupe usafi wako, sio usafi wetu, Bwana.
Give us your purity, not our purity.
Tupe utakatifu wako, sio utakatifu wetu.
Wakati mwingine tunaona tuko right
Sometimes we see ourselves as the right people, na wakati tunakosa mbele zako.
and we are wrong before you. Na wakati mwingine we are right before people,
And sometimes we are right before people,
but we are wrong before you.
lakini tuko kinyume na wewe.
We come before you this morning.
Tunakuja kwako asubuhi ya leo.
Let the floodgates of heaven rain in this place like never before.
Hebu achilie mageti ya mbinguni yamwagike mahali hapa zaidi hata ya zamani, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Father, I give you praise.
Baba, nakupa sifa.
Father, I give you honor.
Baba, nakupa heshima.
You're worthy to be praised.
Wewe unastahili kusifiwa.
I was born for this, and I will die And I have a covenant with you, the God of Israel, the God of my father, in the name of Jesus.
Nilizaliwa kwa ajili ya hili Kwa ajili ya hili, na nina covenant na wewe, wewe Mungu wa Israeli, Mungu wa baba yangu, katika jina la Yesu.
Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, katika jina la Yesu.
The words of my mouth and the thoughts of my mind, let it be accepted before you, the Lord of my life, in the name of Jesus.
Na kila nafsi iseme amen.
And everybody say amen.
Oh, baba baba se komba yanda rabakasia rebranda rabakata rabakasakaya.
Osarabakanda baba. Imandere boya sia. Kele mandara boya.
Siwajii leo kwa akili za kibinadamu wala kwa mafundisho ya kibinadamu, kwa sababu ingekuwa ni mafundisho ya kibinadamu
I'm not coming to you with my natural mind. Because if it's the teaching of a human being, I don't have anything.
hakuna nilicho nacho, lakini yale aliyonipa Baba asubuhi ya leo ndivyo nitayasema kama alivyosema.
But what God has given me this morning is what I'm going to say as he told me.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Sante Yesu.
Thank you.
Sante Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Father.
Sante Baba.
Nitafundisha kuhusu ndoto,
I'm going to teach about dream.
lakini kuna jinsi Mungu anataka nianze.
But there's a way God wants me to start.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna jinsi Mungu anataka nianze.
There's a way God wants me to start the teaching today.
Unajua unaweza ukafundishwa kitu
Do you know you can be taught something
mara mbili mara tatu
twice or three times,
ukasema anajua hiki
and you're going to say, oh, I know that one.
ni kile nakijua.
I know that one.
Lakini nimejifunza ya kwamba katika neno la Mungu
But I've learned in the Word of God,
kuna upya kila siku.
there's newness every single day.
Kuna jinsi Mungu anataka uwe
There's a way God wants you to be.
na kuna jinsi anakupeleka.
And there's a way God is taking you where you're going.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo leo
So today,
kitu nitakachofundisha
what I'm going to teach
ni ndoto zinaweza kukupa faraja na matumaini.
is dreams can give you hope and expectations.
Kuna vitu unaweza kupitia
There are things you can go through
na ukawa unatetemeka,
and you can be shaking,
lakini Mungu yuko na uwezo
but God has power to give you a dream, to show you the end,
ya kukupa ndoto, kukuonyesha mwisho wake, kukuonyesha hatima hiyo kitu.
to show you the end of what you're going through.
Kwa hiyo the title of my message,
Kwa hiyo kichwa cha ujumbe wangu leo,
it won't end the way it began.
haitaishia vile ambavyo ilianza.
Hallelujah!
Hallelujah.
It won't end the way it began.
Unachokipitia hakitaishia vile kilivyoanza.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Biblia inaongea
The Bible talks about
kuhusu mapito ya watu wa Mungu.
the trials of their life.
Biblia inasema ya kwamba mateso ya mwenye haki
The Bible says that the affliction of the righteous
ni mengi,
are much, are many,
lakini Bwana humponya na hayo yote.
but God rescued him from all of them.
Kwa maana hiyo
This means
hautakufa hivyo ulivyo.
you'll not die the way you are.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana.
Na ninaomba sana haya maneno yaingie ndani yako.
And I pray these words will be able to get inside of you.
Usione tu ni Pastor Nnunu anafundisha.
I don't want you to just think that this is Pastor Nnunu teaching.
Ni neno zito ambalo wakati ananipa Bwana,
This word is heavy when God was giving to me.
mimi mwenyewe lilinitia moyo.
Even myself, I was encouraged.
It won't finish the way it began.
Unachokipitia hakitamalizika au hakitaisha vile kilivyoanza.
Kwa sababu Mungu anafanya kazi kwa seasons.
Because God operates in seasons. Bwana hufanya kazi katika nyakati za majira.
Katika maisha yako
In your life,
utakuwa na majira mbalimbali.
you'll have different seasons.
Katika maisha yako
In your life,
utakuwa na majira
you'll have
mengine yatakutikisa,
Many seasons, and some of them will shake you.
Mingine yatakutia moyo,
Some of them will give you encouragement.
wakati mwingine vitu vitaondoka,
Sometimes there are some things that will leave you,
kwa sababu ni Mungu wa majira.
because this God is the God of seasons.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord, everybody.
Na hizo seasons
And haya majira,
zikiwa zinakuja, lazima ujue kufocus,
when they come, you must know how to focus. Lazima ujue kusonga mbele.
kwa sababu Mungu
Because God wants you to finish.
anataka umalize. Mungu sio Mungu wa kuanzisha vitu alafu amalize.
God is not a God who starts something and he does not finish.
Na shetani anajua ya kwamba sio mwanzo mzuri ndio unakufikisha mwisho mzuri.
And the devil knows. The devil knows that it's not the good beginning that it gives you the good end.
Unaweza ukaanza vizuri
You may start well, but finish the bad way.
lakini ukaishia pabaya. Unaweza ukaanza na mafanikio lakini ukaishia kwenye umaskini.
You can start with wealthy, but end up being poor.
Unaweza ukaanza na kiburi lakini ukaishia kwenye sakafu.
You may start with pride, but finish on the floor.
Unaweza ukaanza matajiri ukaishia kia masikini.
You can start as well and end up as a poor person.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu Mungu anashika seasons,
Because God holds majira.
na kila majira
And every season has its reason.
yana sababu yake. Mtoto akizaliwa haanzi kuongea,
If a baby is born, he does not start speaking.
anakunywa maziwa kwanza.
He takes milk first.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord, everybody.
Kwa hiyo katika maisha yako kuna majira, lakini hizo seasons bila kufocus
So in your life, there are seasons. Lakini haya majira, kama haubaki umesonga unatazama mbele, you'll not be able to go to the end.
hautafika mwisho, kwa sababu shetani hakutafuti wewe, anatafuta kilicho ndani yako, anatafuta kile ulichokiamini, kile kilichokufikisha hapo.
Because the devil, he doesn't just chase you. He chases what is inside of you. He chases what you believe. What has brought you this far.
Haleluya!
Hallelujah.
Hatafuti mali yako,
The devil doesn't chase your wealth.
anaweza akashika watoto,
The devil can get hold of your children.
anakutafuta wewe.
But really, he's looking for you.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
So kama shetani anakutafuta wewe,
So when the devil is chasing you,
atagusa kila unachokiamini,
he'll touch everything you believe or trust.
atagusa kila unachokitegemea.
He'll touch whatever you depend on.
Ni ukweli au ni uongo?
Is it true?
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa
Now,
watu ambao wanamaliza,
people who finish,
ambao wanaanza na kumaliza,
those who start and finish,
kitu kinachowasaidia ni kufocus.
what helps them to be able to go through and finish is focus.
People don't want to finish because they don't want it.
Watu sio kwamba wanashindwa kumaliza eti kwa sababu hawataki.
People finish because they focus
Watu huwa wanamaliza mpaka mwisho kwa sababu wanakuwa wamebakia kwenye mtazamo waliokuwa nao tangu mwanzo.
kwenye hicho kitu walichoitiwa.
In what God has called them for.
Ngoja niwaambieni, I wish tungezima Facebook Live. Don't switch off though.
Natamani tungezimisha Facebook Live. I wish you would turn off or get out of Facebook Live, but don't do it.
I'll tell you why.
I'm going to say why.
For me to deliver this word,
Maybe kusema hili neno nataka kushirikisha leo.
sijala kwa siku 5
I fasted for 5 days.
for drinking water and milk.
Only taking water and milk. Na kunywa maziwa na maji tu kwa siku 5 leo.
For you to sit down there,
Wewe kukaa hapo.
usikubali kuwa distracted na kitu chochote,
Do not allow anything to distract you. Usikubali kitu chochote kikakuondoa akili yako.
because this is your life.
Kwa sababu haya yanayofundisha ni maisha yako, yanakushikia uzima wako.
Kwa hiyo focus ya kitu
So the focus of anything, au mtazamo wa, au ile hali ya kubakia umekaa kwenye mtazamo wa kile kitu chochote kile.
ili uweze kumaliza
In order for you to finish,
lazima ufocus.
you must stay focused.
Watu wengi sana huwa tunaanzaga vitu lakini hatumalizi.
Many of us start things and we don't finish them.
Tunamwahidi Mungu vitu hatumalizi.
We promise God stuff and we don't do it.
Actually, many Christians are finished while they're confused.
Kwa kweli Wakristo wengi huwa wanamaliza wakiwa wamechanganyikiwa.
Anatoka kwenye
He comes out of one thing, anasema nimetoka kwenye hili sitaki, but he is confused, amechanganyikiwa,
anasema I'm out of this thing, lakini yuko confused kwa sababu hakufocus
because he never focused
kwenye kile ambacho Mungu amemwitia.
to what God has called him for.
Kwa hiyo tunasingizia Bwana ametuambia,
So we are not blaming that God,
lakini for real it's not God,
we are not saying that God has told us, well, it's not God.
it's ourselves.
Sisi wenyewe tumejiambia, tumeondolewa kwenye mtazamo na tumeruhusu ndugu zetu.
Tumekuwa disfocused kupitia ndugu, kupitia maneno, kupitia akili zetu, kupitia mafanikio yetu,
We have allowed the people, we have allowed words in our brain, we have allowed our successes.
kupitia alafu jaza kile ambacho kinakuvuruga wewe.
We have allowed anything, you know what confuses you.
So you will not finish
Kwa hiyo hautamaliza
because somebody is bothering you.
just because somebody, kwa sababu kuna mtu anakusumbua.
You will not finish because you're not focused to the thing that God has called you.
Hautamaliza kwa sababu wewe ndio haukai kwenye mtazamo kwa vile vitu ambavyo Bwana amekuitia.
Mungu amekupa just a little bit.
God has given you just, amekupa kidogo tu Mungu.
Unafikiri everything.
Wewe unafikiri umepata kila kitu.
Halabashan.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus.
Hiyo ni kidogo tu amekuachia.
What you have is just a little bit God has given you.
Huo ni utukufu kidogo tu amekuachia.
It's just a little glory God has given you.
Amefanya amefungua jicho lako kidogo tu.
He has just opened your eye just a little to see how you behave.
Akuone utakavyoact. Amekufanya umeingia katika ulimwengu wa roho kidogo tu.
He has made you just to go in the spirit just a little bit to see how you're going to react.
Aone jinsi utakavyo react. But your focus ndio itakufanya uende mbele.
Lakini mtazamo wako, msimamo wa mtazamo wako utakusaidia kwenda mbele.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Shetani hatafuti anointing yako.
The devil is not looking for your anointing.
Shetani anatafuta your focus.
The devil is chasing your focus.
Jesus was anointed and the devil himself alimjaribu kupitia maandiko, lakini Yesu alikuwa focus.
Yesu. Yesu alikuwa amepakwa mafuta. Na Yesu na shetani mwenyewe tried Jesus through the word of God. But Jesus was stayed focused.
Yesu alisema alijua, mimi niliambiwa naenda msalabani,
Jesus said he knew. He knew he was told that he was going to go to the cross.
sikuambiwa naenda kula keki.
He never was told he was going to go and enjoy cake.
Kwa hiyo shetani alipomjaribu, alipomwambia ukisujudu tu
So when the devil tempted him and told him, if you worship me, I'll give you everything.
nitakupa everything, alimwangalia akasema, mimi ninachoona ni msalaba.
Nitakupa kila kitu. Jesus looked at the devil. He said, what I see is the cross.
Wewe unataka kunipa starehe?
You want to give me pleasure?
Huko nilikotoka kuna mansions, kuna glory, kuna everything, lakini hapa niliitwa niweze kufa, na baada ya kifo ndio nitapata utukufu.
Where I came from, kuna mafanikio na majengo na utukufu. Kuna kila kitu. But here, I was called to die. And after death, I will receive the glory.
Sitachukua utukufu kabla ya kifo.
I will not take the glory before the death.
I have to die.
Lazima nife.
I gotta die.
Lazima nife.
I gotta die.
Lazima nife.
Hallelujah.
Hallelujah.
How many of you are ready to die?
Wangapi kati yenu wako tayari kufa kwa ajili ya Kristo? Naona mikono juu.
Si mnajua sio wengi watakaokufa kwa ajili ya Kristo.
You know, it's not that many who will die for Christ. You know that, right?
Kwa sababu Wakristo tumegawanyika kwenye makundi.
Why? Because many Christians, we are divided. We are in groups.
Inapokuja really Christianity,
When it comes to Ukristo wa kweli kweli,
tunagawanyika pale.
we're divided.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord, everybody.
Na pale tunapogawanyika ndio tuna differ glory.
And where we're divided, that's where we differ even in kwa utukufu, hata kwa upako tunatofautiana pale.
Ndio tuna differ anointing. Ndio tuna differ anointing.
Tunatofautiana pale kwenye upako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio tuna differ the way Mungu atatutembelea.
Ndipo hapo tunapotofautiana, mwana Mungu anatutendea nini?
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord, everybody.
Mimi mara nyingi napenda kufundisha sio maziwa.
Many times when I teach, I don't like to teach just milk.
I teach meat.
Napenda kufundisha nyama.
And the reason because I don't dwell in milk.
Kwa nini? Kwa sababu huwa mimi sipendi kukaa kwenye maziwa maziwa tu.
Napenda meat.
I like meat, big, big stuff.
Makes me strong.
They make zinafanya nakuwa na nguvu.
Nyie mnasemaje?
What do you say? What do you think?
Ni muda gani mmekaa kanisani?
How long have you been in church?
Bado unataka maziwa?
You still want milk?
Au unataka meat?
Or you want meat?
Hallelujah.
Hallelujah.
Wanaokunywa maziwa ni wale ambao hawana meno.
Those who take milk or drink milk are those who don't have teeth.
Do you have teeth?
Una meno?
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Biblia inasema kwamba
The Bible says
Paul and Silas
Paulo
na Sila
na Sila
walifungwa gerezani.
were jailed.
Na sababu ya kufungwa gerezani
And the reason we were put in prison,
ni kwa sababu
it was because
walikuwa wamekwenda kwenye mji fulani,
they had gone to this city, and in that city, they had their own prophet.
na kwenye ule mji walikuwa na nabii wao ambaye alikuwa anawaambia vitu.
A prophet who was telling them stuff.
Lakini Biblia inasema yule prophet wao
But the Bible says the prophet who was working with them was giving them very important information from kutoka kwenye mapepo.
alikuwa anatoa informations from demonic power. So Silas, Paul and Silas,
Kwa hiyo Paulo na Sila, when they got to that city, hallelujah,
walipofika kwenye ule mji, hallelujah, walipofika kwenye ule mji, walipofika kwenye ule mji, walipofika kwenye ule mji, Biblia inasema ya kwamba wale watu wali bow down.
when they got to that city, when they got to that city, when they got to that city, the Bible says the people waliabudu.
Hallelujah. Let's read the Bible.
Let's read, tusome Biblia.
Let's open the Bible from the book of Acts
Hebu tusome kitabu cha Matendo, tusome Biblia.
16.
Kitabu cha Matendo, Acts chapter 16, the book of Acts chapter number 16.
Yes. To 40.
Matendo sura ya 16.
Hallelujah. The book of Acts.
The book of Acts chapter number 16.
Thank you. Verse 16.
Mstari wa 16.
Amen. Tutaendelea mpaka pale ambapo nitasimama.
We're just going to read until I stop.
Endelea, Pastor.
Nitasoma kwa Kiswahili. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua.
Hallelujah.
Hallelujah.
Aliyekuwa na pepo la uaguzi
Who had a spirit of divination.
akatukuka,
He was worshipped.
akatukuta.
Oh, he came where we were.
Aliyewapatia bwana zake
He brought to our masters much gain by soothsaying.
faida nyingi kwa kuagua. Hallelujah.
Hallelujah.
Iki kuagua ni sawa au sio sawa?
This thing of divination, the power of divination.
The power ya kuagua, is that right or is not right? Thank you.
Jamani, kuagua ni kitu sawa sawa, ni kitu kibaya?
Tuendelee, Derek. Asante sana baba.
Let's continue. Thank you so much, Derek. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu.
Yule mwenye kupagawa
The one who was demonized,
akawa kama anamuintroduce Paulo na Sila.
imagine he was demonized and he was trying to introduce Paul and Silas.
Ndo kusema kwamba mimi namsapoti Paulo na Sila, kwa hiyo hawa ni watumishi wa Mungu.
Why he was demonized, he was trying to pretend as if he was supporting Paul and Silas.
Unajua kwa nini alikuwa anafanya vile?
Do you know why he was doing that kind of thing?
Alikuwa anawafumba macho Paulo na Sila ili wasikemee lile pepo lililo ndani yake.
He was blinding Paul and Silas to not rebuke the devil out of her.
Kwa hiyo kuna watu watakufuata na kukusifu,
So that our people will follow you and praise you, not because they love you.
sio kwa sababu wanakupenda, wanataka kukutoa kwenye line because themselves they're outside already.
They want to take you out of the call. Kwa sababu wao wenye tai wameshatoka nje.
Lebranda rabakasata rabahaya.
Oh, Rama Mama Daba. Oh, this is powerful.
Ndo kukwambia wewe una anointing sana.
This is to they tell you, oh, you're so anointed.
Unajua Mungu atakutumia sana baadaye.
You know God is going to use you.
Yani wewe hatari wewe.
They say that you are so dangerous.
Erababa sikipa yande debosa.
Oh, Ramanda Daba.
Brandi da bakuta da bakasata da bakasaya.
Nebesuyaba. Ah.
Almas, come here, Almas, let me pray for you. Irioshandiasai.
Hallelujah. Kwa jina la Yesu.
Rebebese telebohushata.
In the name of Jesus.
Rebronde da makasia.
Hallelujah.
Rende de boko riababase ketelebosha.
Koradaba manda daboyase.
Keteleboshata.
Kila manda namasuya.
Yando korinanandi sete kabushka.
Kila manda daboya. Sikala baba.
Malediasu piribiki papayata.
Manda dabo. In the name of
Akili zake kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Achilia mind yake, achilia mind ya Rasha, achilia sisi mind, achilia hii mind kwa jina la Yesu.
Leave her mind. Leave her mind. Leave his mind. Leave his mind.
He shatarabakasaya rebe sotorobo shakaya, kwa jina la Yesu naweza kukaa.
Kwa jina la Yesu. Leave his mind in the name of Jesus. In the name of Jesus. May be seated.
Malabalelebeshetelelebohosha malalamandele mokorababashe riandararabosakaya.
Oramanda dabayasu. Molabasebe brasia. Kenda na mamaendo.
Almasi, nilipokuwa naendelea kufundisha niliona kuna roho ambayo inakuzunguka, ambayo inakudistract, not only here, lakini itakudistract kwenye maisha,
Almas, as I was teaching, I looked at you and I saw there was a spirit. There was a spirit that was distracting you. Sio hapa tu. Hiyo itakuwa inakusumbua, hiyo roho inakusumbua hata kwenye maisha.
itakuwa inakusumbua, inakusumbua,
That spirit will be disturbing you even in life.
inatoka mbali sana,
And that spirit, it comes from very far away.
itabidi uishinde.
You have to conquer that spirit.
Yesu wa Mungu akamwambia Kaini,
God told Cain,
dhambi inakugongea mlangoni,
a sin is knocking at the door,
lakini unapaswa kuishinda.
but you have to conquer it.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hilo ni neno lako. Thank you Jesus.
That is your word for today.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo wakawa wana msifu.
So they were praising Paul and Silas.
Ukumbuke kwamba yeye huyo mwanamke kwenye ule mji ndo alikuwa ana operate.
Remember this lady? This is the lady who was operating in divination.
Kwa hiyo walipoingia watu wenye nguvu zaidi yake,
So when the people with more power showed up where she was, people, the men of God who had higher rank in the spirit, when they showed up, she was able to recognize them.
walipoingia watu wenye rank zaidi yake, aligundua ili wale wasiweze kumvuruga,
Now, when she recognized them, in order for her to make them not confuse her,
alianza kuwasifu.
she began to praise them.
Si unajua mtu akikusifu unampenda?
Do you know when somebody praises you, you just end up loving them?
Anatakiwa kukusifu, kukusifu, kukusifu hata zile
If that person keeps on praising you and keeps praising you and praising you,
wanasema kama ulikuwa umeweka mipaka au demarcate, whatever you put,
if you have raised your guards, protection, your guard, when you are praised and praised and praised and praised,
ukisifiwa na kusifiwa na kusifiwa, ulipofunga unafungua.
whatever you had put your guards, you drop them down.
Mwanamke anaweza akawa anapendwa na mwanaume,
A woman can be in love, or a man can love a woman,
na mwanamke anaweza kusema sitaki kabisa.
and the woman can keep on saying, I don't want, I don't want, I don't want, I don't want.
If the man continue to knock,
Lakini huyo mwanaume akiendelea tu, anaendelea kumsifu mwanamke ni mzuri sana.
you're so beautiful, jana nilikuota,
Jana nilikuwa, I dreamed about you yesterday.
you can add anything from yourself,
Huh?
chochote kile ambacho unaweza kufikiria kwenye mind yako ambacho anaweza kaambiwa huyo mtu.
And if you could think that you can hear from such a person,
The same person alisema no,
mtu huyo huyo aliyesema hapana baada ya kuambiwa sana mazuri,
anasema yes.
he ends up saying yes.
That shows you
Hicho kinakuonesha kwamba kusifiwa, sifa ni silaha ambayo shetani anaitumia.
praise is a weapon of the devil. Kwa hiyo alipowasifu hapo,
So when this lady praised Paul and Silas, let's continue, Derek.
tuendelee Derek.
Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyo. Akamtoka saa ile ile. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi.
Wakasema watu hawa wanachafua sana mji wetu, lakini ukweli ni kwamba wale watu walikwenda kukitoa kile ambacho shetani alikuwa amekiweka kwenye mji ule. Hallelujah.
People who were against them began to speak against these people and say, these people brought confusion to the city. But the truth is, it is because they rebuked and cast Were Jews. Thank you.
Lakini huu mji ulikuwa ni mji wa Waroma.
But remember, this city was a Roman Empire.
Na kwa kawaida
And in a normal way,
Waroma walikuwa hawafungi Waroma.
Romans were not jailed
In Rome.
in Rome.
Kuna vitu vingine hapa Marekani sisi foreigners tunaweza tukaangukia kwavyo, lakini wa Marekani hawezi kuangukia. At that, katika ule wakati wa Rome walikuwa hawafungifungi wa Rome. Inategemeana na kosa gani umefanya.
In this country, there are some things we who are foreigners can find ourselves in trouble, and Americans will not be in worry of any kind. It's just us. In Rome, the same thing. There are something in Rome, Romans would not jail Romans.
Tuendelee Derek.
Let's continue. Tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu.
Wakafanyaje?
What did they do?
Wakavua nguo kwa nguvu.
They took their clothes.
Kiroho ni nini maana yake?
What is that in the spirit? What is that in the spirit when they took their clothes off?
Walipokuwa wanamuua Yesu walifanya nini?
When they killed Jesus, what did they do? They took his clothes out.
Wanakuaibisha to the extreme.
They put you to a very big shame.
Endelea pastor.
Makutano wote wakaondoka wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora.
Kwa sababu walifanya nini?
Do you know why they were commanded to be beaten? Do you know why?
Leta distraction.
Amen.
Because they cast out the devils out of the woman.
Amen. Yes.
Next verse. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vyao vyote vikalegezwa.
Hallelujah. Vitu gani vikavunjika?
What was broken?
Vifungo.
Tuendelee.
Let's continue. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa.
Yes God.
Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila.
Kwa nini alitetemeka kwa hofu? Kwa sababu alipewa kazi ya kuwalinda.
Do you know why? Do you know why he was trembling because of fear? It is because he was given a responsibility to protect and guard these people.
Mle ndani kulikuwa kuna wafungwa wengi.
In that prison, there were so many prisoners.
Lakini wale wawili Paulo na Sila wale,
But these two prisoners, Paul and Silas,
alipewa mlinzi maalumu.
there was a special guard who was there just for these two.
Hallelujah.
Hallelujah.
Endelea pastor.
Let's continue. Kisha akawaleta nje akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako yote.
Kumbe moja ya sababu ya Mungu kufanya Paulo na Sila waingie gerezani ilikuwa ni yule kijana kuokoka.
You see,
My God.
one of the reasons why God allowed Paul and Silas to be in jail is For this young man who was God to be saved.
Kulikuwa na sababu ya kufanya Paulo na Sila waingie ndani,
There was a reason for why Paul and Silas went to be put in jail.
kwa sababu Mungu hafanyi kazi
Because God does not operate with his people while he's blind.
na watu wake akiwa kipofu. Hakuna kitu kinachotokea kwa bahati mbaya.
Nothing happens to us by accident.
Hakuna kitu kinachotokea kwa wakati ambao Mungu anakuwa amefunga macho.
Nothing happens to us when God is blind.
Biblia inasema ya kwamba halali wala pumziki.
The Bible says God never sleeps.
Mungu wa Israeli, adui zako wanapokaa wanapanga mabaya,
The God of Israel. When your enemies are planning evil, God will be right in the middle of them.
yeye anakuwa in the midst of them. Kwa hiyo hakuna kinachokutokea wewe ambacho Mungu kinakutokea kwa surprise.
So nothing happens to you that God is not aware of.
Hakuna kitu kinatokea unaisha breakthrough with a surprise.
Nothing happened to ANBC by surprise.
Because before I was formed in my mama's womb, alijua kwamba tutakuwa Columbus, na kilichopita kitapita, na tutasimama kwa sababu tumejengwa katika mwamba.
Kabla Bwana hajatuumba, He knew that we'll be in Columbus. He knew this will pass also. And we will stand because we are built in the rock of ages.
Hatujajengwa kwenye mchanga, hatujajengwa kwenye mchanga, tumejengwa kwenye rock.
We are not built in the sand. We are not built in the sand. We are built in the rock.
Mvua ikija, matetemeko yakija, pepo zikivuma, zinapiga ile nyumba, lakini kwa sababu imejengwa kwenye misingi itafanya hivi, lakini haitaanguka.
When the rain comes, when the storm comes, when the storm blows, they'll keep the house. But because ANBC is built in the rock, nothing is going to happen to it.
Haleluya!
Hallelujah.
Haitakuwa kama tulivyoanza.
It is never going to be the way we started. Hallelujah. I said hallelujah.
Haleluya!
Jesus.
Hata kwenye maisha yako haitakuwa vile kama ulivyoanza.
Even in your life, it's not going to be the same way you started.
Kule ulikotoka walikuwa na uwezo wa kukuloga,
Where you came from, they had power to witch you.
lakini hapa ulipo hawataweza.
But where you are today, they cannot witch you.
Kule ulipokuwa
Where you were,
ukisikia maneno ulikuwa ukisemeka,
when you hear words that are against you, you'll shake.
lakini hapo ulipo leo hauwezi kutetemeka.
But today where you are, you're not shaken by words.
You will never be the same.
Hautakuwa kama vile ulivyo.
I was telling myself, I will never be the same.
Nilikuwa najiambia mwenyewe, sitakuwa nilivyokuwa mwanzoni.
That something will happen to my life to shape me, to give me focus, kunifanya niwe kwenye commitment na Mungu.
Kwa nasema kuna vitu vitatokea kwenye maisha yangu kunizuia, kuniweza nifanye ni usonge mbele, to make me stay in God's commitment.
Amelaaniwa mtegemeaye mwanadamu na kumfanya kinga yake.
Cursed is the man who makes a man his defense.
People will praise you to kill you.
Watu watakusifu kukuua wewe.
People will praise you to take advantage of you.
Watu watakusifu kukutumia wewe.
People will praise you so they can take your anointing.
Watakusifu wewe wachukue upako wako.
People will praise you so you can lay hands on them.
Watakusifu wewe wawekee mikono.
Na hekima kuliko zamani.
I have wisdom more than I used to be.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Biblia inasema ya kwamba
The Bible says this.
Mungu alipoanza na wana wa Israeli,
When God started with the Israelites,
alipomweka Adam and Eve na kwenda kumalizia, alipomweka Adam and Eve,
when he created Adam and Eve, I'm about done. When he created Adam and Eve, the Bible says that Adam had three children.
Biblia inasema ya kwamba Adamu alizaa watoto watatu. Wa kwanza aliitwa,
The first one was,
I think Cain. Let me look at it.
let me look at the word.
Wa kwanza aliitwa Kaini, wa pili aliitwa Abelo,
The first one was Cain. The second one was Abel.
wa tatu aliitwa Sethi.
And the third was Seth.
Biblia inasema ya kwamba Kaini alimuua Abelo.
The Bible says Cain killed Abel.
And the reason why he killed Abel, because sadaka yake ilikuwa ikubaliki na Mungu.
Na sababu alimuua Abeli is because Cain's offering was not accepted to God.
Sadaka mwenzie ilikuwa inakubalika.
But Abel's offering was accepted by God.
Na sababu ilikuwa inakubalika
And because it was the reason why it was accepted,
kwa sababu alikuwa anaitoa in a proper manners.
it is because utoaji wa sadaka wa Abeli ulikuwa sawa sawa.
Alikuwa anavitafuta vile vilivyo better
Abel looked for the thing that were good before God.
kwake, good kwake.
The thing that was good. Who?
Abel
Abel was looking for the thing that was were the best to him.
ndio alikuwa anampa Mungu.
And those things that were the best to him are the thing that he gave to God.
Lakini Kaini alikuwa anachukua yale mabaki.
But Cain, he was looking for the things that were leftovers.
I'm not teaching about giving.
Sifundishi kuhusu utoaji wa sadaka.
I'm going somewhere.
Ninaenda mahali.
Kwa hiyo Kaini alijua opportunity ya mimi kupata kibali mbele ya huyu Mungu
So Cain knew my opportunity to get permission or be accepted before God
is to kill Abel.
ni kumuua Abeli.
Kweli akafanikiwa kumuua.
He was successful in killing Abel.
Baada ya kumuua
After he killed Abel,
akawa amekifuta kizazi cha Abeli.
he had wiped away the generation of Abel.
Kwa kawaida ya kibinadamu
Now, in a human thinking,
unaweza ukasema hivi, kwa nini Mungu hakumuua Kaini?
you'd think, why did God let Cain live?
Na wakati huyu alikuwa anamplease Mungu,
You know how Abel was pleasing God.
alikuwa anatoa everything alivyonavyo kwa Mungu.
Abel was giving everything to God.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord, everybody.
Huyu mwingine ambaye alikuwa ni mlimaji wa mashamba
But Cain, who was a farmer,
alipomuua Abeli,
when he killed Abel,
unajua damu alimwaga wapi?
do you know where the blood went?
Alienda kumwaga kwenye ardhi
He put the blood on the ground.
ambayo yeye mwenyewe anailimia.
The same ground he cultivates.
The same ground ambayo yeye anapata mazao.
Ardhi ile ile ambayo yeye anapata madao, the same ground that he gets the harvest from, the Bible says,
Biblia inasema kwamba alipofanya hivyo Mungu akamfanya akawa anakimbia kimbia tu. Hakuwa na makao.
after he had done that, the Bible says God made him wander. He never had a place to stay.
Lakini pale alipokuwa amefikia akakaa,
But where he had seated, where he found and stayed, and had children,
akazaa na watoto, ndio pale ambapo Mungu alileta maji ya Noa.
it is the same place that God had brought a flood during Noah.
Biblia yangu inaniambia
My Bible tells me
kwamba yale maji
that that water
yalikwenda akaua kizazi cha Kaini chote.
came and wiped Cain's generation, all of it.
Sijui kama mlikuwa mnajua.
I don't know if you know that.
Unaweza ukasema kwa nini Mungu hakumuua peke yake?
You may say or think that why didn't God just kill Cain himself?
Kumbe Mungu alikuwa anasubiri na kizazi chake, aliona hii ni balaa.
God looked at the whole generation and said, this is evil.
Kwa hiyo Mungu alipokuja, kile kizazi kilichofutwa duniani
So when God came, the whole generation that was wiped off the earth, it was the generation of Cain.
kilikuwa ni kizazi cha Kaini. Yeye alimfuta Abeli,
Cain wiped the generation of Abel,
lakini mkono wa Mungu ulikwenda ukafuta kizazi chake.
but God's hand went and wiped out the generation of Cain.
Mungu akaenda kwenye kizazi cha Sethi,
God went to Seth's generation.
na kile kizazi
And Seth's generation, that's where Abraham came from, David came from, and Jesus came from.
ndo kulitokea Ibrahim and David and Jesus himself. Hallelujah.
Hallelujah.
Things havitakuwa vile vilivyokuwa.
Kuna vitu will never stay the same way they were.
Walipofunga Paulo na Sila,
When Paul and Silas fasted,
wakadanganya wakasema kwamba walikuwa Wayahudi.
they lied to them when they jailed them. They lied that these were the Jews.
Baadaye walikuja kugundua walikuwa ni Waroma.
But later on, they came to learn that Paul and Silas were Roman.
Kwa hiyo wakaja usiku,
So they came in the middle of the night.
mapolisi, makamanda, kuambia Paulo na Sila, sisi tunaona tumewafungua tu mwende.
The soldiers, they came to Paul and Silas after they realized that they were Roman. They said, we're just going to let you go. We're not And Paul and Silas said,
Paulo na Sila akasema no, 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 no. Hamkutufunga privately.
You never jailed us privately.
Mlitufunga openly.
You jailed us waziwazi, mlitufunga waziwazi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unajua kuna vitu ambavyo umefungwa waziwazi, Mungu akivifanya havitakuwa chini chini.
Do you know there are things that you have been put in the public? There are things that have been kept away from you publicly.
Kwa hiyo siku Mungu atakuja kukutembelea,
So when God comes to visit you, He will not come privately.
hatakuja kwa siri, atakuja kwa kishindo.
He's going to come with a storm, a heat, a big sound.
Biblia inasema kwamba wakamkamata James
The Bible says this. So they captured James, Jacobo.
ambaye alikuwa ni baba wa kanisa la kwanza Yerusalemu.
James, who was the father of the first church in Jerusalem,
alikuwa was a prayerful person.
alikuwa mwombaji sana.
Biblia inasema mpaka kwato zake,
The Bible says even his knees were so hard like the knees of the cow.
I mean, knees ilikuwa kama kwato, kwa sababu alikuwa anaomba sana.
Why? Because he was a praying man of God.
Biblia inasema kwamba wakamkamata, wakamuua.
The Bible says they captured him, they killed him.
Wale watu wa Mungu wa Israeli
The Israelites,
waliposikia James amekamatwa
when they heard that James was captured,
wakahuzunika.
they were so sad.
Biblia haisemi ya kwamba wakaomba,
The Bible does not say they prayed for James.
wakasema wakahuzunika.
The Bible says that they were very sad.
Unajua kwa nini?
You know why?
Walikuwa wamezoea kuombewa na James.
Because they are used to James praying for them.
Hawakujua, yani ilikuwa ni kwamba James ndo anawaombea wao.
They used to know that James was the one who would pray for them.
Na ule upande mbaya waliomuua James,
And the side of the bad people who killed James,
wakaona wananchi wamefurahi,
they saw the people were very happy for the killing.
kwa hiyo wakamkamata na Peter.
So they decided to continue and they captured Peter.
Biblia inasema walivyomkamata Peter,
The Bible says when they captured Peter,
kanisa likaanza kuomba.
the church began to pray.
Wakagundua kwamba na huyu Peter naye
They realized that even Peter, if we play around, we are going to lose him too.
tukifanya mchezo naye tutamkosa. Biblia inasema walipoanza kuomba,
The Bible says when they began to pray,
malaika akaenda kwenye magereza,
the angel of the Lord came to the prison.
akavunja magereza,
He broke the prison and destroyed every gate.
akavunja kila gates. Kulikuwa na gates kama tatu kwenye ulimwengu wa roho.
There are about three gates.
Ina maana
In the spiritual realm, three gates have a meaning.
kwa sababu wewe ni spirit, body and soul.
Wewe ni roho, mwili na nafsi. Wewe hapo ulipo.
Unaweza ukafunguliwa roho,
You can be delivered in the spirit, but you are still in captive in the flesh.
lakini mwili umefungwa. Unaweza kuwa umefunguliwa mwili,
You can be free in the flesh,
lakini your mind is bound.
lakini akili yako imefungwa.
Kwa hiyo malaika alipokwenda
So when the angel of the Lord came,
alimake sure anavunja kila kitu.
he made sure he destroyed all three gates.
Peter mwenyewe hakuamini.
Petro mwenyewe hakuamini. Peter did not believe.
Biblia inasema kwamba alifikiri anaota.
The Bible says Peter thought he was dreaming.
My God.
Jesus.
Na wale waliposikia amefunguliwa,
And those bad people, when they heard, when they heard that Peter was released, the church,
good people the church, thank you. Kwa sababu Peter alikwenda akagonga kwenye mlango wao.
it is because Peter went to the door where they were praying and knocked at the door.
Walipofungua mlango,
They were scared first, and then when they opened the door, when they saw Peter, one ran.
walipomwona Peter, mmoja akakimbia akasema labda ni malaika wake,
He thought maybe this is an angel of Peter. It's Peter's angel.
lakini kumbe alikuwa ni Peter mwenyewe.
But really, it was Peter himself.
Hallelujah.
Hallelujah.
The power ambayo ilicause Peter akafunguliwa
The power that caused Peter to be released out of jail
haikuwa maneno, haikuwa magroup.
was not words. It was not groups.
Jamani, kuna kitu Mungu aliniambia jana,
There's something God told me yesterday, my brothers and sisters.
nilitetemeka.
I was shaking.
Alisema hivi,
He said this.
unamwona Ayubu
You see, Job,
alipokuwa anapata yale matatizo,
when he was going through the trials and temptation and the affliction,
alikuwa na best friend hawa
he had three best friends. Alikuwa na marafiki wakubwa watatu.
wawili, pastor.
Wawili.
Alikuwa na marafiki wakubwa wawili,
He had the best two best friends.
na wale best friends
Hawa marafiki wakubwa wawili wa Job,
walikuwa wanamshauri.
they were giving him advice.
They had good intentions.
Walikuwa na nia nzuri.
Ngoja nirudie tena.
Let me repeat this again.
Walikuwa na good intentions,
Walikuwa na nia njema,
lakini God was not in it.
but God was not in their attention, in the intention.
Huwa tunafikiri tunapotezwa na shetani kwa sababu ana nia mbaya.
Sometimes we think that the devil is the one who takes us away because he has a bad intention against us.
Lakini kuna wale wanaotupoteza kwa sababu wana good intention lakini hawajui calling yako.
There are those who mislead us with their good intention, but they don't know your calling.
Sijui kama mnaelewa. That's a heavy statement Mungu alinipa.
I'm saying something very powerful. I don't know, God gave me yesterday.
I bind the spirit ya kulalalala.
Navunja roho ya kusinzia sinzia hapa ndani.
Kuna wale ambao wamekuzunguka wewe, they have a good intentions,
There are those around you, they have good intention, lakini hawamjui Mungu.
lakini they don't know God. They don't know the plan of God.
Hawajui mpango wa Mungu.
They can't discern the things of God.
Hawawezi kuyajua mambo ya Mungu.
Not everything that comes in a good intention is from the Lord.
Sio kila kitu kinakuja kwa nia njema kinatoka kwa Bwana. Ha. Powerful.
Kuna watu walinishauri mimi nisiolewe na Pastor Donis.
There are people who advise me to not be married to Pastor Donis. To Donis.
Walikuwa na good intentions.
They had good intentions.
Where are they right now?
Walikuwa na nia njema, walikuwa wananiambia nisiolewe na Donis.
Na wewe kuna vitu vingi sana umeshauriwa
There are so many things people have advised you.
wenye good intentions
And they have wana nia njema.
na wanakupenda, lakini it's not of God.
And they love you. But what they advise is not of God. Sio wanachokushauri sio cha Mungu.
Hata wazazi wanaweza kuwa na good intention.
Even parents can have good intentions. Hata wazazi wanaweza kuwa na nia njema.
How many times tuna good intention for our kids na tunawa mislead?
Ni mara ngapi tunakuwaga na nia njema kwa watoto, tunawashauri kitu alafu tunawapoteza.
Tulikuwa tunamforce Doreen kuwa lawyer.
We are forcing our daughter Doreen to become a lawyer.
One day she told us, "I don't want to be a lawyer.
Siku moja akatuambia, mimi sitaki kuwa nataka mwanasheria, nataka kuwa daktari.
I want to be a doctor." Nani atakuokoa unapopata marafiki wenye good intention but they don't know God? Na wanakushauri na ina sound ni kweli au ni sawa.
Who is going to save you from being misled from people who have good intention about you, but they don't know the God in the call in your life?
They confuse Job.
Walimchanganya, unajua hata Ayubu.
Biblia inasema kwamba Mungu alimwambia shetani hakuna aliye mkamilifu kama Job.
Sorry.
Mungu alimwambia shetani
God told the devil,
hakuna aliye mkamilifu kama Job.
there's no anybody righteous like Job.
Lakini marafiki wa Job walipokwenda kwa Job
But Job's friend, when they went to Job, they confused him.
walimconfuse. Inawezekana umefanya hivi ndio maana umefanya hivi.
They begin to tell him, you know, Job, you probably did something wrong.
Ndio maana umefanya hivi ndio maana hiki kimetokea.
That's why this is happening to you.
Ndio maana umefanya hivi, ulifanya hivi ndio maana hiki kikatokea.
You probably did this, this is why this happened to you.
Good intentions,
Nia njema,
but you don't know the plan of God.
lakini hujui mpango wa Mungu.
Na ndio maana hatuwezi kufocus,
Na ndio, this is why we cannot stay focused.
kwa sababu tunajaribu kusikiliza watu wenye good intentions.
Because we keep on listening to people who have good intentions.
Since when the things in the church zikawa judged na watu wa outside?
Tangu lini vitu vya ndani ya kanisa vikahukumiwa na watu wa nje?
Toka lini tukapewa ushauri na watu wasiookoka na sisi tukasema wamesema ushauri mzuri?
Since when we be given an advice from somebody who is not of the church and we say, well, tunajua wanashawishiwa na nini nyuma yao?
Do we know what the influence iliyokuwa behind them? Wewe ulikuwa sawa, akili yako ilikuwa sawa, kila kitu kilikuwa sawa, ulikuwa unaona the presence sawa, ghafla akaja mtu asiyeokoka. Unajua anajua nini?
Endelea.
Ni nini anajua? Kitu gani anajua?
Come on.
Kama angekuwa anajua sangefix ndoa yake.
Come on.
Kama angekuwa anajua sangemfix mtoto wake ni magonjwa.
Come on.
Leo sisi tutajiwa na watu wa outside and you listen to their voices.
Come on. Come on.
So who is going to talk with the church? Your neighbor, your auntie, your brother ambaye yesterday alikusengenya, ambaye the other day alimtaka mume wako, eti leo ndo anakupa ushauri. Ushauri gani? Good intentions but wrong in the sight of God.
Nia njema lakini mbaya mbele za macho ya Mungu.
Eti anakufunulia siri na kufunulia siri gani?
He come to you and said, I want to give you a secret. I want to tell you a secret.
Alikwambia yeye alisema nini?
Did he tell you what he said?
Alikwambia yeye alifanya nini?
Did he tell you what he did?
Ya kumkozi huyo akwambia hicho hicho ulichoambiwa.
Whatever made him tell you what is that he did? What is it?
All of us we educated here.
Sisi wote hapa tumesoma.
Ndio maana tuko Marekani.
This is why we're in America.
Uliombaje visa?
How did you get your visa?
We have to be careful na watu wenye good intention
Lazima tuwe waangalifu na watu wenye nia njema.
ambao hawajajawa roho.
And they are not filled with the Holy Spirit.
Na hapa siwaambieni mambo ambayo Mungu aliniambia.
And I'm not telling you the things God has been telling me.
I'm touching ili uweze kunielewa ninachokisema.
I'm just giving you little so you can understand.
Hautafika kwenye destiny
You'll never get to a destiny kama hautabakia kwenye mtazamo wa kusonga mbele.
if you not focus. Na Bwana aliniongezea kitu kimoja.
And God added something to me.
Wako wengi ambao wamemaliza vibaya
There are so many who finish very bad
because of God, those good intentions.
kwa sababu ya nia njema.
Wako wengi waliomaliza vibaya
There are so many people who did not finish well
kwa sababu wanafikiri wameona maono.
because they thought they see visions.
Ndipo hapo sasa Mungu anapoingia na ndoto,
That's where God comes with dreams now.
anapokuja na ndoto ya kukuonyesha future,
When God comes with a dream to show you a future,
kukuonyesha yale yanayokuja,
to show you what things are coming, so that you not run away from the fire.
ili usiukimbie huo moto. Tanzania kuna watu wanaonaga ajali,
In Tanzania, there are people who are able to see an accident.
wanakuwa ndani ya mabasi,
They'll be in a bus.
wakiona gari inataka kupata ajali,
When they see a car is about to have an accident, they throw their children out.
anamtupa mtoto wake, alafu unashangaa lile gari lile
And then you'll want the same car
linakwenda kumwangukia mtoto, alafu wao ndani ya gari wanapona.
will go and fall on the baby that he was trying to save.
Walikuwa na good intentions ya kuokoa watoto, lakini kumbe alikuwa anapeleka kumuua mtoto.
They had good intention of throwing the baby out of the car, not knowing that whatever they threw the baby was to kill the baby.
People of God, we have to be wise
Lazima tuwe waangalifu na wenye busara na hekima.
kumsikia sauti ya Mungu.
Tuwe tunajua kusikia, so we have to listen to the voice of God.
Tuache kuwa watoto,
Let's quit from being kids.
tuanze kula nyama.
Let's begin to take meat.
Good intentions,
Nia njema
they sound good
zinasikika vizuri sana kwenye masikio,
in the sound of people's ears,
kwenye masikio ya binadamu inakaa vizuri sana,
lakini kumbe zinakupeleka upotevuni.
not knowing they're leading you astray.
There's a time in your life that God will require change.
Kuna wakati Mungu kwenye maisha yako atakuja kuhitaji mabadiliko yatokee.
Kuna kipindi Mungu anataka mabadiliko kwenye maisha yako.
There are times God wants changes in your life.
He will remove even people.
Ataondoa hata watu.
Ataondoa hata kazi ili akupeleke pale anapotaka wewe uwepo.
He will take away even your job, so he can take you where he wants you to be.
Lazima kujua kumaliza vizuri kwenye kila kipindi, kwa sababu ukimaliza vibaya kwenye kipindi fulani, hautakwenda kwenye kipindi kingine vizuri.
We must know how to finish well in every season. Because if you don't finish well in one season, we will not start well in another season.
Oh.
Jesus. Jesus.
Ndio maana watu huwa wanarudia
This is why people repeat.
vitu vyote mnavyoviona vinaendelea duniani
Anything and everything you see that are happening in the world, they started in the spirit.
vilianzia katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo lazima kujifunza kumaliza vizuri. There are levels we have to finish well. Thank you.
Kuna lazima tujifunze kumaliza vizuri, na kuna maeneo na kuna hatua ambazo lazima tujue namna ya kumaliza vizuri.
There is a season you have to finish well.
Kuna majira ambayo lazima ujue kuyamaliza vizuri.
Nothing finish victorious without focus.
Hakuna kinachomalizika vizuri bila kuwa na mtazamo wa kusonga kumaliza mbele.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord everybody.
Finishing is the matter of focus.
Kumaliza vizuri kunategemeana na namna unavyosonga mbele na kuweka mtazamo wako mbele.
Remember, the devil doesn't afraid about your anointing.
Kumbuka, shetani haogopi upako wako.
Anaangalia the way uko focus kwenye kufinish.
He watches how you stay focused to go to finish.
Ndio maana Yesu alipokuwa amekufa, cha mwisho alichokisema akasema imekwisha.
This is why when Jesus died, the last thing he said, he said, it is done.
Habari ya kumwokoa mwanadamu.
It is finished, this work.
Tunapofanya vitu bila kumaliza, we will never mount nothing.
When we do things without finishing them, hatutaweza kufikia kwa kitu chochote kile.
Mungu sio Mungu wa mchezo.
God does not play.
Tunafikiri Mungu ni Mungu tunaweza kumgeuza geuza.
We think God is the guy we can just flip him back and forth. Just flip him over and flip him over.
Unaona kizazi cha leo kila mtu ni prophet.
You see the generation today, everybody's a prophet.
Mimi nikiamka tu hapa panawasha, siku hiyo mjomba atakuja.
Just Because I woke up in the morning feeling itchy on my side, it means that my uncle is going to come that day.
Jicho hili la chini likicheza kuna kitu kibaya nitakiona.
If my eye blinks a little bit in the bottom right here, if my eye begins to move here, I will see something bad.
Mnatuletea mila kwenye Biblia.
We bring culture in the Bible.
Whatever you believe will come.
Chochote unachoamini kitatokea.
Ukiamini mapepo yatakuja.
If you believe demons, the demons will come.
But what the Bible says,
Lakini Biblia inasema nini?
the Supreme Court of God inasema nini?
Mahakama ya Mungu mbinguni inasema nini?
Go find a book inaitwa Mahakama ya Mungu.
Tafuta kitabu kinaitwa God's Judge.
Court. When you read it utashangaa.
If you read that book,
Vitu vingi tunasema ni illusion tu.
you will be so surprised. The main thing we say ni vitu tu vya juu juu.
Kwa sababu ingekuwa ni real things,
Kama ni vitu vya hakika,
tungekuwa tumebadilika.
we'll be changed right now.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Sijui kama hiyo imekamata.
I don't know if you captured what I taught.
Kama mpaka hapo nataka ni stop pale ili nisiende kuendelea sana nikakujaza.
I want to stop here. Is this good?
Yeah.
Ndugu zako wana good intentions.
Your family members have good intention. Ndugu zako wana nia njema.
But you better listen to the plan of God.
Lakini ni heri kwako kusikiliza mpango wa Mungu.
Ningekuwa nasikiliza maneno,
If I was a person who listened to what people say,
mume wangu asingenioa.
I was never going to be married to this man.
Kwa nini? Kwa sababu mtazamo wa nje
Why? Because the way people view from outside
sio Mungu.
is not the same way God does.
Jinsi watu wanavyoliangalia hili kanisa,
The way people look at this church,
kuna wale wenye macho sahihi
there are those who have the right, correct eyes,
na kuna wale ambao wanalijua kwa kuambiwa na mtu mwingine,
and there are those who know this church by being told by somebody else.
na kuna wale ambao wana maono ya kimashetani.
And there are those who have evil, demonic visions.
Haitegemei wewe unaangalia nini,
It doesn't matter how you look at this.
haitegemei wewe unasema nini.
It doesn't matter what you say.
Yule aliyeliita hili kanisa
The God who called this church
ndo ana good intention ya hili kanisa.
is the one who has good intentions for this church.
Unapokuwa unatembea maishani mwako,
When you walk in your life,
walk carefully.
tembea kwa uangalifu.
Tembea kwa uangalifu.
Walk carefully.
Pay attention kwa ndoto unazoota.
Weka maanani kwenye the dreams you dream, ndoto unazoota.
Na sio kila ndoto inatoka kwa Mungu, hilo lazima niliseme.
And it's not that every dream you have come from God. It's not that.
Kwa sababu dreams zinahitaji purity of your mind.
The dreams need a purity of the mind. Ndoto zinahitaji pia usafi wa ndani ya akili zetu.
Kwa sababu ni picha zinazoonekana kwenye brain yako.
Kwa sababu these are pictures that will be seen in your brain.
Unapokuwa unaangalia pornography,
When you watch pictures za uchafu kwenye internet,
sitashangaa ukawa unaziota.
I will not be surprised if you also end up dreaming them.
Unapokuwa unampenda mke wako, mtoto, nani,
When you love your daughter, your wife, or anybody,
sitashangaa ukiwa unamuota.
I will not be surprised if you dream about them.
And when you love God,
Na unapompenda Mungu,
sitashangaa akawa anakupa revelations.
I will not be surprised if he gives you revelations.
Kwa hiyo kila mtu aichunge nafsi yake.
So everybody, you must guard your life.
Hallelujah.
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 My belly is loaded.
Tumbo langu jamani limejaa mafundisho.
Nachagua nini niseme nini siseme.
I'm choosing what to say and what not to say.
Lakini Mungu atusaidie.
But may God help us.
Mungu atuhurumie.
May God have mercy on us.
Mungu atuonyeshe njia za kupitia.
May God show us a way to go.
Kwa sababu kama njia hazitaonekana,
Because if the way is not seen,
tutaifuata njia inaonekana nzuri kwa nje,
we will follow a way that seems to be good in our eyes,
lakini inatupeleka upotevuni.
but leads us astray.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Wakati naomba,
When I was praying,
niliambiwa nimwombee Doris.
God told me to pray for this young lady, Doris.
Kwa hiyo Alima utakuja ku take care of this, I can pray for them.
So, alimu atakuja kwenye kamera hapo.
Yerundi
Jesus. Jesus. Jesus.
Bebrande shkinamaya basukutaya lakante lebronda sekelebo shainama yekoskina yaya yekurianda rabazande rekotki ashai bebriani ato shekia zalamondi ashe keletoya zanamakuri ashe mero shebaya lukramende samaya ndirukushira ku yarikandi ashe yakoya suribiri ashe rikashaya kunda. The breath of God rasia du shelemosa kantaya brikindiribu sataya diasho baria bakumbiri ase ria shelebela baba basindia baba kianda rabobosha. In the name of Jesus, Ikandaraboshata Ramande de Bosanda Rabakumba Rabakita Rabakasa Taya Mandela Zulande Lebokora Bazanta Labakaya Bosanta Rabariande de Boshaya kwa jina la Yesu Kora Bashaya Heronda Rabaseke de Boshaya yeah, la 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 shekete lebo sakaya. Ora da ba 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 sika da bo se yanda da ba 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 siki ribonde de bosha. I cancel every plan of the devil.
In the name of Jesus.
I cancel in the name of Jesus every discouragement.
The name of Jesus. Name of Jesus. Fire, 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 fire.
Iroboteke sete bandebo saya libore sete karendi bosika tayanda rabusha kayaka rekuski nande resonto roboko rabazanda ya idadaboko rabasaka raboko sanda ya ikoriando roboko rababasaka rabakataya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Moto kwa jina la Yesu. Moto, moto kwa jina la Yesu. Moto, moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu. New strength.
New strength in the name of Jesus.
New spiritual strength. New spiritual strength.
You will never be the same.
New spiritual strength.
You will never be the same.
New spiritual strength. New spiritual strength.
Ukatarakasi karabokosa ukatakasike kwa jina la Yesu.
New spiritual strength in the name of Jesus. Be sanctified in the name of Jesus.
Iroboshanda rabasika raboshanda aramandara suriande rebosaka ya banda kwa jina la Yesu mesekende rebosakaya zibranda rabakushki na mande rebosaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Katika jina la Yesu na moto. Kwa jina la Yesu na moto. Be strong. Be strong. Be strong. Be strong. Fight a good fight. Fight a good fight. In the name of Jesus. May the Lord strengthen you.
Kororobo shakaramande rebosa ribababande reboko rababaseke rebosha Kororoboko rabasanda raboko robonde rebesekereba ekoriando roboko rabasaka raboko riandereba rekando roboko rabasaka raboko roboko rema shekereberiando roboko rababaseke rikando roboko rabasaka raboko roboko rabaka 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 raba power shando boroboko rababasi Jezi rokobo shakaya ba iroroboko rabazanda rakoroboko rabasika raboko roboko raba focus arasha rabasoko rokosha Ora rabazinda ekoriando roboko rabaseke rebekesa ekoroboko rabaseke reberiande reboshaka yora karaboko robosha ekarabasanda.
Kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana akutie nguvu. Usichoke kwa jina la Yesu. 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 Familia yako inakutegemea kwa jina la Yesu. Katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, familia inakutegemea kwa jina la Yesu. Hawajui, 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 hawajui. Wanaona kama unapoteza muda, wanaona kama unapotea, hawajui. Katika jina la Yesu, simama, simama kwa miguu zako, simama, tembea mbele kwa jina la Yesu. Stay focused kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sikiliza vizuri, masikio yako usiwape watu. Linda masikio yako, linda masikio yako, watakuvuruga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yeyote anataka kuongea na wewe kwa jina la Yesu, kataa.
I want to pray for kids. Nisikia moyoni waombee watoto.
Moyo wako ukikataa, kataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bring all the kids, please. Bring all the kids.
Bwana akutie nguvu. In the name of Jesus, I pray now.
All the kids. Ora rabasha. Oria rabase.
Strengthen
Ekoriande rebosa.
Tie nguvu
Ekandara.
saidie vijana kwa ajili yako katika jina la Yesu.
Ekoriarabos.
Pray for the kids to cancel the plan of the devil. The other day this week, Bwana aliniambia niwaombee watoto. Ye rasharabosakaya. Ye rasherasoya.
Mapepo yalikasirika
Heradaboria sharabasekereboshanda.
namna ya kumvunja moyo kwa jina la Yesu.
Yes, servant of God. Yes, prophet of God.
Jehova, kwa jina la Yesu, pokea, pokea, pokea,
Asherebe sorabaya. Asia, asia, asia. Horarabashararabosekerebe.
kwa jina la Yesu, tembea kwa jina la Yesu, nayavunja mapepo, nayachoma na moto kwa jina la Yesu, choma na moto kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo.
Oh, I cancel every plan of the devil in the name of Jesus. Navunja na kuharibu kazi ya shetani. Kila mipango ambayo anaweka kwa Silas,
Lord, I pray that you fight her battles.
pepo ambayo amenipinga Baba yako,
Fight her battles in the Fight her battles, Lord.
funika mtoto huyu kwa damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu.
Strengthen her. Strengthen her. Thank you, Jesus. Hallelujah.
Na protect kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Naomba na kushukuru. Amen.
Hallelujah.
You are
Jesus.
you your sister.
Kwa jina la Yesu Kristo.
You see different, demons, different things, different shapes.
Jina la Yesu.
Don't forget to tell me you see those, okay? Okay?
Jesus.
It's a matter of
In the name of Jesus.
Okay?
In the name of Jesus.
You stop.
In the name of Jesus.
Bless
We love you.
Father, in the name of Jesus, pray that you protect this
Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Funguka kwa jina la Yesu, funguka, wekwa huru kwa jina la Yesu, wekwa huru kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Anything demonic kwa jina la Yesu Kristo.
Spirit of the living God, move kwenye maisha yao kwa jina la Yesu.
Mlinde mtoto kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, bless this.
Mlinde mtoto kwa jina la Yesu. Mlinde mtoto kwa jina la Yesu.
Bless these kids in the name of Jesus.
Nguvu za uchawi zisimpate kwa jina la Yesu. Kwa magonjwa yasimsumbue kwa jina, linda afya yake katika jina la Yesu. Mlinde baba yake Bwana katika jina la Yesu. Walinde, walinde katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Glory to your name, Jesus. Hallelujah.
Give you oil, give you oil.
Hallelujah. In the name of Jesus.
Patia oil kwa
Father, thank you for these beautiful children. I commit them unto your holy hands in the name of Jesus. I pray blessing over the children. Kwa jina la Yesu. I come against every demonic forces in the name of Jesus.
I pray for the destiny of her life, God.
I pray that Lord, you'll keep them safe in the name of Jesus.
Everything that you speak, she'll do.
Keep them safe.
She'll start to hear your voice when she's young, oh God.
Protect them. Kwa jina la Yesu. I pray that when they have dreams, Lord God, you will protect them and give them the meaning in the name of Jesus.
I impart the Spirit of the living God in the name of Jesus. Let the Spirit of the living God lead her in Jesus' mighty name.
I pray for the mother. Kwa jina la Yesu, restore her heart hungers for you.
Amen. Horash.
Peace heart hungers for you, Lord God.
Horarabosa.
In the name of Jesus, I pray that, Lord, you will intervene her life.
Mando koria baba. Yedebo shanda yekondo rosa kabayanda.
You will intervene her life. Kwa jina la Yesu Kristo.
Robobo shekia bohusi kabayande.
Because of your glory, Lord, I bless them in Jesus' name.
Yekoriande de boko rababosaya.
In the name of Jesus. Lord, I thank you for this young man.
Kawe shujaa kama jina lako kwa jina la Yesu.
I commit him unto your holy hands in the name of Jesus.
Oh, rarabashanda rarabosakaya.
Lord, I pray that every bad plan for him be cancelled right now.
Daradabo riabasika raboko sotoria mashanda. Pokea kwa jina la Yesu.
Every bad plans against him be cancelled right now.
Oh, rarabosanda rarabahaya.
In the name of, I cancel, I destroy bad plans against him.
Ribobo sekereboho shabaha. Irarababa sekeriande deboshi.
I release the blessing in his life.
Oriande deboko rababasaka raboko robo shakamaha.
I release favor in the name of Jesus. Lord God, in favor.
Kwa jina la Yesu Kristo Bwana.
Lord, I pray that even this Christmas, you'll bless him with something he loves.
Use these kids, oh God, for your glory.
Kwa jina la Yesu, I prophesy, I decree and declare today that you bless him this Christmas in the name of Jesus.
Let be fun unto them, oh God. Oh, rarabakasika raboko robo shanda.
I thank you now in Jesus' name.
Mustn't miss anything, oh God, in their lives, oh God.
Amen. Glory to Jesus. Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Baba, namwombea binti yako katika jina la Yesu.
Hey, yes.
Namwombea na binti huyu kwa jina la Yesu.
Oramande de boko rababasaka raboko.
Mungu mwema unayewapenda, unayewalinda, na waombea ukawalinde kila uovu, uchawi, maneno mabaya, mipango mibaya ya kuwaharibu, kuwasumbua, kuwatesa, ninaikemea kwa jina la Yesu.
Yando roboko riande de boko rababo shanda rababayanda. Oria baba basikere de bosha. Kwa jina la Yesu. Eraka raboko robosha.
Naomba uwabariki, naomba uwalinde, naomba uwaepushe na magonjwa, naomba uwakuze vizuri, ukawape maisha mazuri, ukawape elimu nzuri, wape kazi nzuri, wape mafanikio makubwa kwenye maisha yao kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu raka dabobosha. Rebranda raboko robosha. Rekeriando roboko rabas. Receive the strength that I have. Oh, baba baba sekere boho shakama.
Walinde na magonjwa.
Rebonde
In Jesus' name. In the name of Jesus.
Yendereboko rabasondo robokorina yandereba.
Lord, protect her, cover her life. Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu pokea.
Oh God of mercy, every evil that is against her, every evil that's chasing her, I rebuke it in the name of Jesus.
Yekoriando roboko rababase. Kwa jina la Yesu pokea. Korianda rabosa. Yekorima sekerebosh.
Lord, I pray his spiritual gift will begin to operate on the inside of her.
Yekeriandereboko raba.
Spiritual gift will begin to operate on the inside of her.
Yekerebosa taya.
In the name of Jesus.
Sherebera kusha.
Lord, do it for your glory. Kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
The spirit of revelation and power in God.
In the name of Jesus. Amen. Amen.
Sherebokosa.
Hallelujah.
Ora rabasaka rabokos.
In the name of Jesus.
Rebosha.
In the name of Jesus. Lord, I thank you for my daughter.
Yerebonyande rebosha. Mnyanyue mbele.
This is my daughter.
Ora rabasika radiosha.
This is my daughter. This is my daughter, Lord God.
Ora rabosa.
I pray for her today in the name of Jesus.
Era rabonyande reboko raba.
Lord, I pray that you make her happy.
Nyandoroboria shanda rabos.
I pray that you bless her mother in the name of Jesus.
Oria kandoroboko rabasika raboria
I pray that you bless her. Give her a good Christmas gift this year in the name of Jesus.
Iraboria nderebose reboria kunderebosha ya Baba.
I pray that you protect her from every bad people. Protect her from every bad people.
Tunakupatia wewe Bwana katika jina la Yesu.
Protect her from every bad evil, oh God. Protect her from demonic spirits, oh God.
Tunakupatia wewe katika jina la Yesu Kristo.
Protect her from Satan, from the devil, in the name of Jesus.
Kamtumie korobosha. Kamlinde na kila aina za yule adui.
Lord, protect her.
Kamlinde na mipango ile bovu.
Keep her safe in the name of Jesus. Make her happy.
Ukamlinde katika jina la Yesu.
Bless her parents.
Yera korobosha kaya.
Bless her dad. Bless her dad.
Katika jina la Yesu naombea koo lake sasa.
Bless her dad in the name of Jesus. Make her dad happy.
Mondo kora bazanda rabakande rebosha kabayande rebosaya.
Give to her dad money in the name of Jesus.
Oriando roboko riakasika raboko rabayande rebosika rabaganda.
Bless her dad in the name of Jesus. Lord, bless them, bless them, bless them, bless them, bless them.
Rebeberi yakunde reboko rababasaka raboko riande reboshanda ya.
Make them happy. Oh God, take away every trouble.
Ekoriando robo riabasika raboko sanda yaboko riabashanda basaya.
Take away every problem in the name of Jesus. Oh God, keep them safe.
Kaguse damu yake kwa jina la Yesu.
No sickness.
The system ya damu yake korosha rabaseya.
No sickness in their mouths. Kwa jina la Yesu, in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
No sickness in their mouths. In Jesus' name.
Amen.
Amen. I love you, baby. Jesus.
Era sharabasi.
Jesus.
Oriaraba.
Jesus. Father, thank you for Jethania. I thank you for my daughter.
Orabasakandarabokoryandabasi. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu,
Lord, I pray for Jethania who misses to be with her dad.
jina la Yesu, kapokee, kapokee kwa jina la Yesu.
She lives a life. She can't see her dad. She can't see her dad. She cannot receive a gift from her dad. She desires to be loved by her dad. Today, Lord, I pray in the name of Jesus that mercy will be upon her, oh God. Have mercy on Jethania, Lord. Have mercy on Jethania, Lord God. Oh, have mercy, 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 Lord God. Help her. Give her the desires of her heart. Whatever gift she desires this year for Christmas, give it to her in the name of Jesus. Give it to her. I pray that spiritual gift will begin to operate in her life. Protect her spiritual gift, Lord God. Kwa jina la Yesu, I pray that the devil will not destroy her in the name of Jesus. That nobody will lie to her in the name of Jesus. Do it for your glory in Jesus' name. Amen. Elaba, Dandaba, Brasalaba. In the name of Jesus. Father, thank you for blessing. I commit blessing into your
Karabosha
daughter.
mandele beriandele bosa oriana masikarabosha rebose kaya ikama yeso korobose keya malalamande lebosotoria bashana masa ila rabosha rabase kerebosha ela rababababasi power shando koria basika raboko robosha kaya ela rabababababa.
Pray for this young man. I love blessed, Lord. I love now. I pray for him. The Lord, you have mercy. Mercy on blessed, Lord. Kwa jina la Yesu. Ela mama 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 da bo zebra sila ba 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 ba. Leke na na mama do da ba brasele ya ba. In the name of Jesus.
Every spirit of intimidation come out in the name of Jesus.
Protect him, Lord God. Protect him in the name of Jesus. Bless him.
Every spirit of intimidation tunaipinga katika jina Yesu, itoke ndani yake, na hofu isiyo ya maana toka ndani yake kwa jina la Yesu.
Give him the desire of his heart. The gift he wants. The gift he wants for Christmas. I pray that you give it in the name of Jesus. I pray for his spiritual gift, Lord God. Protect his spiritual gift. I pray that he will become a man of God in the name of Jesus. Do it for your glory in Jesus' name.
Breathe on her, God. Breathe on her, God.
Amen. Amen. Hallelujah.
Pray for his future life.
Maisha ni kutegemea wewe rimandi alalosha kabayasaya.
Pray life in the name of Jesus. Oh Lord, I bless him now.
Ora rabasikarasha.
I bless him, God. I bless him, God.
Yebranda rabakumbi asakarabakasa.
I bless his school. I bless his schooling, oh God.
Iya shakaya basakatarabarosi.
I bless his life, Lord God, in the name of Jesus.
Rukashkarande
I pray that God, Lord, as he grows, keep him away from bad disease.
kwa jina la Yesu.
Keep him away from bad sickness in the name of Jesus. Make him a happy kid in Jesus' name. Amen.
Father, in the name of Jesus, let your anointing flow, let your power be upon his life, oh God.
Hallelujah. In the name of Jesus. Father, I pray for my daughter.
Pray that you cover them with the blood of Jesus.
I commit her to your holy hand.
Heal this boy, oh God, for your glory.
In the name of Jesus.
Yesu mwema.
In the name of Jesus. I pray now for my daughter.
Yesu mwema. Kwa jina la Yesu, makaramanderebosha.
How much I love this daughter. How much I love this daughter.
Ikandarabokorabasikarabokosha.
Lord, how much I love this daughter. Today, I pray, oh God, that you protect her, that you bless her at school, Lord God.
Yeramondereberianderebokora-basikarabakasaya. Let the anointing be heavy.
That you make her top. Let never fail anything, Lord, in the name of Jesus. I pray that, Lord, you make her top, top, top in the name of Jesus. I pray that you bless her parents, oh God.
Oh, rianda rabazinda rabaganda.
Bless her mother in the name of Jesus.
Ah, rebosa.
Bless her mother, Lord God. Bless her dad.
Jina la Yesu.
Bless them financially.
Nguvu inapita sana.
Bless them spiritually, Lord God. Bless them physically.
Shelebosa.
Keep them away from sickness in the name of Jesus.
Ora rabasi.
I pray that this woman will be a woman of God. Keep them away from evil in the name of Jesus. Keep the devil away from their life. Keep them away from their lives, oh God. Kwa jina la Yesu Kristo, I pray promotion of her mother. Promotion at work. Promotion at her work. Her mom will be promoted. In Jesus' name.
Oresi.
Amen.
Oresi ande shaya.
Hallelujah.
Oroki ande reskana moshanda. Pray that the power of God
Father, thank you
Ribo serebosa.
for my daughter.
Eboria yande rebo karabaseke rebo shakaya.
There's a gift on the inside of you.
Manana mande rebo korabazinde rebo korabahaya.
Katika jina la Yesu namwombea.
Oria baseke rebo korababashanta rabahaya.
Namwombea mama, binti huyu, katika watoto mama mashuhuri huyu, mtoto yuko tofauti sana.
I pray for the power of God to fix his mind in the name of Jesus. Let your glory,
Namwombea leo kwa jina la Yesu, mlinde na waovu, mlinde na waovu, mtunze binti huyu Bwana, mbariki Bwana, mwinue hata gift yake ya kuimba ninaiombea leo kwa jina la Yesu.
enemy, remove your hands Jesus. Kwa jina la Yesu, makanderebo shakanda rabakandere santa rebranda raboko rabasika raboko robo shakara makasi. Kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Keromanda baba sila manderebo. Her gift of singing, Lord God, in the name of Jesus. Ikue gift yake katika jina la Yesu Kristo. Mlinde na magonjwa, mlinde wazazi wake na magonjwa, waponye kwa jina la Yesu.
Tell me something.
Wabariki kiuchumi Father, wabariki kiuchumi, wainue, wafanikishe kwa jina la Yesu.
In your mind,
Ninaomba walinde na wachawi, walinde na wachawi, walinde na magonjwa, walinde na ulozi wa Afrika katika jina la Yesu Kristo.
sometimes you feel like you want to do things at the same time.
Utambariki shuleni, mbariki Bwana, ni kwa jina la Yesu Kristo.
I literally like ask, yeah.
Amen. God bless you. Hallelujah.
But I'm like, I need to get this done, but I need to get this done, but I need to get that done.
In the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya Mate. Asante kwa sababu Mungu wewe ni mlinzi wa binti huyu. Asante kwa kuwa ni mlinzi wa binti huyu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ninamwombea leo ulinzi kutoka mbinguni, ninamwombea ulinzi kutoka kwako, ukamlinde, mlinde na magonjwa, mlinde na mabaya, mlinde na watu wabaya, mlinde na wachawi, mlinde na uchawi Bwana. Naomba baraka ziwe juu yako, ukambariki maishani mwake, bariki maisha yake ya shule, mbariki hata anapokuwa mkubwa, ukamfanikishe, ukampe kazi nzuri, mpe pesa katika jina la Yesu. Naombea mikono yake ikabarikiwe na pesa katika jina la Yesu. Mlinde asikuache katakapokuwa anafanikiwa, mlinde asikuache wewe Mungu anapokuwa anafanikiwa.
What do you want me to pray for you?
Kwa jina la Yesu mbariki, kwa jina la Yesu mfanikishe, mlinde na mabaya, mlinde na wabaya, ukamkuze ndani yako, akakupende wewe Jehova, akalipende neno lako, akalisome neno lako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Shelemoya. Baba yes, Selemani Kororobosha. Erando Borikadara Baba Ikindiri Baba Sikarabashaya.
Asante Bwana, asante Mungu mtakatifu, ni kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Eranda Baba Sikirianda Bakuria Baba Bosakaya.
Hallelujah. In the name of
Ye Koriando Roboko Rababa Sakarabo Shandarabasakaya. Imanando Robokoria Basekerebe Shelemo Sakaya.
Hallelujah.
Ora Rabasika Raboko Ramashanda Rabasaya.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu mokorianderebo shakaya. Mora rabasaka raborianderebo korabasha.
Hallelujah.
Shanda. Asiwepo mtu wa kukiba ulichowekewa na Mungu. Yera rabasaka raboko sakaya. Inananana masekere borenanda raboko rabaseke. Oria kando roboko rabasaka raboko rabashanda. Good brain. Shende reberianda raboko rababaseke reberiande reboshakaya. Ikando roboko rianda rababababababababasiya. Halabasala basataya. Wakati mwingine unasema Mungu, look, I don't have a gift.
A boy wakes up in the morning, he doesn't even think about his life, about his life is so hard.
Wakati unasema I don't have a talent. Yera boshanda, unasema what is my talent? Randa raboshaya, but I hear the Lord says, you have a multiple that you don't know.
But Lord, I pray today favor from heaven, make him rich.
Hira bashara basaka raboko robosha. Yera rabosanda raboko rabasinda raboko raba. Hela rabababababase.
In the name of Jesus, I command the riches, oh God, riches, riches, riches.
Yeah, receive it. Receive the desire of your life.
Katika jina la Yesu, I command riches in the name of Jesus.
Ashalabaseke.
Make him rich in the spirit, make him rich in the physical, make him rich in the financial, make him rich in the name of Jesus.
Yalalamandelelebosika. The spirit that works is in me. Roho inayofanya kazi kwangu. Reshakatayayare.
Oh God, in the name of Jesus, make him the financial support of his mother.
Hela la hela la bashala basaya. Ora la bazinda raboko rababayande rebosha.
In the name of Jesus, do it, Lord God, for your glory.
Kaikara rabariande rebakusha karabahai.
I thank you now. I pray that, Lord, no evil will come on him.
Oh yes God.
No evil will take him astray.
Ela mande reskana moko rashala basi.
I pray protection over his life, his decisions. I pray over his mind, Lord, that when he makes decisions, when he makes decisions, when he makes decisions, I pray wisdom, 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 wisdom in the name of Jesus.
Oh riala mande rebosoko robo riande rebosha. Oh riakanda raboko robozanda rabaka. I hear the Lord saying
Wisdom, wisdom, wisdom in the name of Jesus, Lord God.
in your mind unasema
Let him love your word. Let him love your word.
but I hear the Lord
Let him love your word. Let him love your word. I pray that he loved your word.
what's true
I pray that he begin to read his word, your word. In the name of Jesus. Do it for your glory, Lord God.
Things will never be the same today.
I thank you now. I bless him. I bless him.
He won't be like the way he used Oh, Rashala Makinda, Lebrokinataya Bosanda Rabakinde, Ye Rosa Karada Shana Masakaya, Oh, Rababa Baba Baseke Shalakaya, Koria Shakara Biandarabosiki.
I bless him. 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 In the name of Jesus. I bless him in the name of Jesus. I bless him. I bless him, oh God, in the name of Jesus. Thank you now. Thank you, Jesus. In Jesus' name. Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Oh,
Lord, I thank you for
Maye kushiki,
Grabe.
kuna duration.
I commit him unto your holy hand.
Romisi akaya, Erikuishiayo,
Pray you protect him. I pray you make him tall in his school, in his class, in education.
Eyo yeseroya, Yanandia moya la moya.
Make him tall. Make him tall.
Ukiona sema wako
Make him tall. Make him tall.
Can you praise God?
Make him tall. Oh God, I pray you protect him. I pray you keep him safe. Keep him safe, Lord. Keep him safe in the name of Jesus.
Oh, Yashanda.
I pray blessings, financial blessings.
I hear the Lord say that I've all the promises.
Make him rich. Make him rich. Make him rich. Make him rich. I pray spiritual blessings.
Oh, Rasherebosh.
Make him rich in the spirit also.
Yes, and always you try your best to be strong.
Make him rich in the spirit. Make him rich financially. Make him rich financially.
But inside of you, you're crying, my daughter.
Make him. I command riches. I command riches, oh God.
Oh, Yande.
Successes in the name of Jesus. Success. Kwa jina la Yesu.
Oh, Rabasha.
Successes. Kwa jina la Yesu. Successes in the name of Jesus.
Nasikia Bwana anasema nakupenda.
Sharp brain. Sharp brain. Sharp brain. I pray now today that Lord will make him invent something.
Tena wewe mnahitaji the rain of the Lord. That's why sometimes you allow the Spirit to come.
I pray that you make him invent something in the name of Jesus.
Because when you cry, I hear your tears. I see your tears. Oh, my say,
I pray the anointing of invention to come upon him. Kwa jina la Yesu, in the name of Jesus. In the name of Jesus, make him rich. Oh, make him rich in the name of Jesus. In the spirit, rich. Financially rich, physically rich. Kwa jina la Yesu Kristo. For your glory and your glory. Do it, Lord God. I thank you now. In Jesus' mighty name.
I pray for the thing that she was born for.
Amen.
Pray that she follows in the name of Jesus.
Hallelujah.
God walks with them and you will never get more
Hallelujah. Hallelujah.
In Jesus'
Hallelujah. Hallelujah.
name.
Chain, break every chain. Hallelujah. Nyosha mikono yako juu.
Hallelujah.
Baba yetu, katika jina la Yesu, tumechukua muda mwingi sana kuwepo nyumbani mwa Bwana, lakini nyumbani mwa Bwana ndio salama yetu ilipo, ndio furaha yetu ilipo, ndipo afya yetu ilipo.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tunajikabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Tunaomba Roho wako akaende pamoja nasi Bwana, ukawabariki watu wako, takasa watu wako, endelea kusema na watu wako Jehova, kwa maana wewe ni Roho na unasema na Roho.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Pokea sifa na utukufu kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Kwa jina la tusimame tufunge ibada, tusimame tufunge ibada. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hebu tumpigie Mungu makofi kwa ajili ya Pastor Nnunu. Naomba unyoshe mkono wako mbele, tumuombee baraka mama kwa kutuhudumia leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru sana kwa ajili ya kazi nzuri na kubwa ameifanya mama, na sasa nguvu zimemuishia, ukamrudishie zaidi katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Libarikiwe jina lako Mfalme, litukuzwe jina lako Mfalme, lipewe sifa jina lako Mfalme. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe hubadiliki, wewe ni jana na leo na hata milele. Ni katika jina la Yesu tunawaombea watakatifu wako, watoto wako wa NBC waliopo hapa ndani na hata walioko huko nje, hata wanaotuangalia kwa Facebook, ninatamka baraka juu yao katika jina la Yesu. Baraka zikawajie katika jina la Yesu, ulinzi ukawajie katika jina la Yesu, ukawashike na mkono wako, walinde na uovu, walinde na mapepo, walinde na uchawi, walinde na magonjwa, walinde na mabaya, walinde na mikosi kwa jina la Yesu, walinde na mapepo, walinde katika jina la Yesu. Linda mali zao, linda baraka zao, linda watoto wao, linda nyumba zao, linda ndoa zao, linda katika jina la Yesu Kristo. Ukawabariki Bwana, ni kwa jina lako Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Amen. Mungu awabariki sana na muwe na siku njema. Amen.